Kijamii zikieneza kuwa mkoa wa Kilimanjaro na hasa mji wa Moshi kuwa na maambukizi makubwa ya ugonjwa wa corona au COVID-19 kama unavyoitwa. Taarifa hii inadai kuwepo kwa idadi kubwa ya vifo vinavyotokana na maambukizi haya na kudai kuwa hospitali yetu ya rufaa za KCMC na Mawenzi kuzidiwa kutoa huduma za msingi. Taarifa hii nilivyoitazama inalenga kuwajengea watu hofu na hasa wananchi na hasa pia wanamichezo wanaotegemea kuja kushiriki Kilimanjaro Marathon ya mwaka 2021 inayotarajiwa kufanyika tarehe 28 Februari. Na kwa kawaida watu huwa wanakuja mapema, wanafanya mazoezi, wengine wiki mbili kabla, siku 10 kabla, siku 5 kabla na kadhalika. Sasa kupitia vyombo vya habari napenda kujulisha umma kuwa taarifa hizi kwanza zinataka kutujengea hofu ambayo sisi hatuna. Msimamo wa serikali yetu unafahamika kwamba hatujataka ugonjwa wa aina yoyote ututie hofu, utufanye tushindwe kuendelea na maisha yetu, utufanye tushindwe kuendelea na shughuli zetu. Ndio maana tunapambana na maradhi, tunapambana na umaskini, tunapambana na changamoto za maisha, tunaendelea kuishi, hatujifungii ndani kusubiri ugonjwa utumalize wowote ule. Kwa hiyo ninaujulisha kuwa mkoa wa Kilimanjaro uko salama na ninawashauri wananchi kupuuza taarifa hizi. Ninaomba pia ifahamike kwamba mkoa wetu huu una idadi kubwa ya watu, kubwa iliyoko hapa ndani na kubwa zaidi, kubwa sana iliyoko nje ya mkoa. Kwa wingi wetu nje ya mkoa na hasa nje ya mkoa, utamaduni uliopo, watu bado wanapenda kuleta misiba nyumbani ya kila aina, na ni kawaida hapa huwa tuna misiba mingi tu wakati wote kwa sababu inakuja. Lakini sasa hivi wanaokuja na misiba ndio wanaotuambia sisi, yani wao wanakuja na msiba alafu wanatuambia ninyi ndio watu wengi wanakufa. Sisi ni watu wengi wanaletwa. Watu wengi wanaletwa wamefariki, wanakuja kuzikwa nyumbani. Huwa hatuulizi ugonjwa. Ikitokea wanaohusika wakatuambia na wakasema kweli, maana mara nyingi kwenye mazishi watu wanakuambia tu shinikizo la damu, shinikizo la damu, hata kama sio. Ukiacha misiba michache ya ajali na kadhalika. Kwa hiyo pamoja na mahangaiko mengine ya maradhi mbalimbali yaliyopo ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza, ambapo sasa hivi pia yasiyo ya kuambukiza yanaua zaidi. Watu wanaokufa kwa presha ni wengi, watu wanaokufa kwa sukari ni wengi, wanaokufa kwa ajali ni wengi. Na tunaendelea kutoa tahadhari watu kujikinga na mazingira ya aina yoyote ile ya kuharibu afya zetu. Naomba tena kukumbusha msimamo wa serikali na kauli ya rais kuwa korona ama ugonjwa mwingine wowote hautasimamisha maisha ya taifa zima. Hatujawafungia watu kuendeleza shughuli za kila siku, za kujipatia kipato, za kijamii na zingine za maendeleo katika taifa na kwa mtu binafsi. Nawatia moyo wananchi wenzangu, tuendelee na shughuli zetu za kila siku kama tulivyojipanga katika mkoa wetu na katika taifa, wakati huo huo tukichukua kila tahadhari na kamwe tusitawaliwe na uzushi. Mkoa kwa kushirikiana na waandaji wa Kili Marathon ya 2021 tumejipanga vizuri na tutaendelea kuchukua tahadhari zote za kiafya kwa wageni na wenyeji wanaotaka kuja kushiriki tamasha hili. Asanteni.
Labda katika hilo la.